Kuhabarisha umma. Na sisi kama chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi, na chenye dhamana ya uongozi wa serikali, tunapokuwa na jambo tunapenda kuhabarisha umma wa Tanzania, lakini pia wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania. Waandishi wa habari wamekuwa wadau muhimu wakubwa kabisa wa kutusaidia kufikisha taarifa, ujumbe wetu kwa Watanzania. Leo Chama cha Mapinduzi kina mambo matatu tunapenda kuwajulisha Watanzania, na mambo haya matatu yana sadifu uhalisia wa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye nchi yetu, na nitajikita kwenye jambo moja. Wiki chache zilizopita Chama cha Mapinduzi kilifanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwaomba kwa heshima kubwa Watanzania wote tushikamane na tuwe kitu kimoja katika kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli juu ya uamuzi wake wa kutizama upya, wa kutafakari upya na kuzingatia upya nafasi ya taifa letu la Tanzania katika utajiri unaotokana na madini yetu. Ile nafasi ya taifa letu kufaidika na kunufaika na kinachozalishwa. Tumekuwa na sheria muda mrefu ambazo zimekuwa zikisimamia sekta ya madini, lakini ni ukweli usiofichika kwamba nafasi yetu kama taifa haikuwa na haki katika upatikanaji wa kile ambacho kinavunwa kwenye nchi yetu. Nirejee tena, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi inatambua nafasi na kuheshimu mchango wa sekta binafsi ya ndani au ya nje ambayo inafanya kazi hapa Tanzania katika misingi ya uwazi, ukweli, utu na uwajibikaji. Na katika muktadha wa CCM mpya ambayo ina dhamana ya uongozi kipindi hiki na vipindi vinavyokuja, lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapata haki yao katika kile ambacho kinavunwa hapa nchini. Chama cha Mapinduzi kimefurahishwa sana na uamuzi wa serikali kwanza kuanzisha mchakato wa kujitafakari kwenye eneo hili la madini, mchakato ambao ulianzishwa na kuzuia makontena 277 ambayo yalikuwa yana lugha maarufu makinikia, mchanga mabaki ya dhahabu, ambao pia sio tu una masalia ya dhahabu, lakini pia na madini mengine ambayo hayajatambulika wakati mwingine katika utaratibu wa kawaida. Chama cha Mapinduzi kilifurahishwa sana na uamuzi wa rais. Haukuwa uamuzi mrahisi, haukuwa uamuzi mwepesi, na mimi nadiriki kusema kulikuwa kuna mashinikizo makubwa sana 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 kabisa, lakini tumefurahishwa hakika na msimamo thabiti na madhubuti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na timu yake Kuendelea kusimama kidete kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanajua kwa hakika ni kitu gani kimo katika makontena 277 ambayo yamekuwa yakiondoka nchini mwetu kwa miaka takriban 20. Makontena ambayo kwa idadi yanazidi makontena 60,000. Baada ya uamuzi wa rais kuzuia makontena, aliunda kamati mbili. Kamati hizi za rais, ya kwanza ilikuwa ni kuangalia yaliyomo katika makontena yale, inafahamika kama kamati ya Profesa Mruma, na ilitupatia mambo makubwa kabisa juu ya utambuzi wa mara ya kwanza juu ambacho kimekuwemo katika makontena hayo. Kamati ya pili imetoa matokeo yake siku mbili tatu zilizopita. Kamati iliyokuwa chini ya uwenyekiti wa Profesa Osoro, kamati ambayo ilikuwa ina lengo la kuangalia sera, sheria, lakini pia thamani ya kiuchumi ya kile ambacho kilikuwemo kwenye makontena ya 277. Kamati hii ya pili ya Profesa Osoro imethibitisha kwa asilimia zote matokeo ya kamati ya kwanza ya Profesa Mruma kwamba kwa hakika ambacho kilikuwa kinatamkwa ndicho kinaondoka ni chini sana, huenda chini ya asilimia 10 ya uhalisia. Nilikuja kwenu nikawaomba tena uamuzi ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na kusimamiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio maamuzi madogo, ni maamuzi ambayo yametangaza vita, vita ambayo inasimamia haki juu ya rasilimali zetu ambazo ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa Watanzania. Uzoefu, nchi nyingi za Afrika zimeharibikiwa kila walipojaribu kutaka kudai haki zao kwenye eneo hili la madini. Ninakuja kwenu leo kwanza kuwashukuru Watanzania kwa ujumla wenu ambao mlijitokeza pande zote za nchi kumuunga mkono rais wetu na uamuzi mkubwa aliyouchukua. Asanteni sana. Lakini pia ninakuja kwenu kupongeza kamati za watendaji wataalamu wazalendo kweli kweli ambao licha ya kuwa na mashinikizo mengi ya vitisho, ya fedha, hongo, walisimama imara kidete kulinda maslahi na haki ya Watanzania. Kwa niaba ya kamati zote mbili nitumie pia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana Profesa Mruma na Profesa Osoro kwa kazi kubwa na ya kizalendo ambayo tangu kuanzishwa kwa taifa letu na mtindo wa uundwaji wa kamati kama hizi, kamati hizi zimefanya kazi yake kwa muda mfupi na matokeo yake tumeyaweka hadharani. Kuweka matokeo hadharani na kuyajadili kwa upana wake sio tu ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndio uhalisia wa CCM mpya, chama cha wanachama na chama kinachoshughulika na shida za watu, chama ambacho kinaweka maslahi ya Watanzania mbele. Sasa leo napenda kusema jambo hili halijaisha, lakini tumepiga hatua kubwa. Chama cha Mapinduzi kinapenda kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutufungua macho wa Tanzania tukaijua haki yetu na hatukutetereka, tukawa imara, tukashikamana, tukawa wamoja. Natambua wako baadhi yetu Wachache sana wametupinga katika jambo hili, wametuvunja moyo, wameturudisha nyuma, wengine wamediriki kututisha vitisho ndani hapa, lakini kututisha vitisho kwamba tutashtakiwa kama taifa, mali zetu zitataifishwa kote huko duniani ziliko. Lakini nawashukuru sana Watanzania ambao hamkurudishwa nyuma na vitisho na lugha za kuvunja moyo. Tuliendelea kuwa pamoja na tukishikamana pande zote kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania na rais wetu, asanteni sana. Mshikamano wetu wa Tanzania haujakuwa bure. Hakika umezaa matunda, tofauti na ambavyo historia imeandika muda mrefu. Baada ya rais kuweka msimamo kweli kweli dhidi ya watu wakubwa wakubwa kabisa wa dunia hii, wakubwa kabisa. Ndiyo, sisi ni taifa lenye heshima kubwa kwenye uso wa dunia na Afrika, na hasa Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi. Lakini kuzuia maslahi ya watu wakubwa, mashirika makubwa kabisa ya kidunia yenye historia ndefu, ilitaka moyo mkubwa wa kujitoa na wa kizalendo. Katika hili tunampongeza sana rais. Ametupa moyo wa kuendelea kusimamia maslahi mapana ya Watanzania na uamuzi wa rais kwamba mazungumzo ya awali hawa watu wa Barrick wamekiri yako makosa wametenda, na baada ya timu ya wataalamu kukaa na kuyatizama, watakuwa tayari kulipa haki ya Watanzania kama ambavyo ilani yetu inasema. Sisi kwetu hili tumelitekeleza ipasavyo. Rasilimali na mali za Watanzania zinapaswa na wakati wote zitaendelea kutumika kwa maslahi mapana ya watu wa taifa letu, Watanzania wengi kabisa masikini na wanaokaa pembezoni. Kwa hili tumesema mchakato ambao rais ameuanzisha, Chama cha Mapinduzi kimefurahishwa, kimeridhishwa na kinauunga mkono. Rai yetu, hakuna kurudi nyuma. Sasa ilikuwa dhahabu, wataangalia shaba, wataangalia madini ya fedha, wataangalia zile wanaita Kiingereza rare minerals, yani madini yale ambayo mara nyingi huwezi hata kuyajua kama yapo, lakini yapo. Tunataka wasiishie hapo, waende kwenye tanzanite, waende kwenye almasi, waende kwenye gesi na mikataba iliyokuwepo na itakayokuja kwenye eneo la mafuta. Hiyo ndiyo CCM mpya inayoshughulika na shida za watu. Na nipongeze pia.